Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Swala ya namba moja kwa kumtakia naibu spika matumaini mema ya safari yake.
Mambo mengi umefanya, kama wana Mbeya tumeguswa nayo, tumeguswa nayo kwa udau wa maendeleo, uchangiaji wa ujenzi wa shule, zahanati umejenga wewe. Tatulia zaidi kwa kuanzisha mfuko wa kuwawezesha vijana, vijana, vijana. Tulia Trust, we trust in you.
Hey, mikono yako namna hii.
Oh, Oh, oh. Hey, hey. Wewe ni namba moja.
Ndugu zangu, pamoja na ratiba nyingine iliyo mbele yetu, lakini tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kuzungumza habari za maendeleo ya kata ya Nzovwe. Na mtu asitoke mahali akaanza kupotosha umma huu ni kwa ajili ya kipi. Mimi kama ndugu yenu, mtoto wenu, dada yenu, binti yenu, napokea maombi kutoka kwa kila mtu, awe wa Chama cha Mapinduzi, awe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, awe wa chama cha ACT, awe wa chama cha CUF, wote ninapokea na kwao ninakwenda. Kwa hivyo ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa sababu walioleta maombi haya nitakayoyazungumza hapa leo ni CCM. Na ndio maana ukisikia wanasema CCM oye, CCM oye. Kwa sababu hawa ndio walioleta maombi ili mimi niyasikilize, wasome hotuba. Kwa hiyo asitoke mtu akaanza kuleta habari ambazo ni za kupotosha. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo ya Wananzovwe, na walioleta maombi haya ni watu wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Ndugu zangu Wananzovwe, kwa sababu muda umekwenda sana na ninyi mmesubiri sana, nimeambiwa changamoto zilizoko hapa ama nilizoletewa ndugu yenu ili tuweze kuziangalia kwa pamoja. Mojawapo ni kwamba shule yetu ya sekondari iko katika adha kwa sababu kuna upande ambao unatakiwa kuwekewa pengine mawe ili isiweze kubomoka, si ndio ndugu zangu? Sasa hawa ndugu walioleta maombi wameshanieleza, na mimi ilikuwa leo nikiwahi nikaitembelee hiyo shule ili nione changamoto iko wapi tuweze kuitatua pamoja sisi wananchi wa Nzovwe. Nzovwe safi! Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo changamoto nimeichukua, na kwa kuwa sasa itabidi tufanye tathmini, tutaangalia tunaweza kwenda vipi na sisi wananchi wa Nzovwe wote tushirikiane kuiweka shule yetu katika mazingira mazuri, ili tusiwe tunaogopa kila wakati kwamba watoto wetu wanaweza kubomokewa hapo, si ndio jamani eh? Maendeleo hoye! Na pia nimeelezwa kuhusu changamoto kwamba kina mama, kina vijana na vijana wamejiunga kwenye vikundi, lakini kuna changamoto ya kupata mikopo, si ndio jamani eh? Kwa hiyo changamoto hii pia ya Wananzovwe nimeisikia na wao wamenieleza kwenye hiyo taarifa yao, na mimi niwaahidi Wananzovwe kwamba kama ambavyo tutazifikia kata nyingine, hata hapa Nzovwe tutakuja, vijana wa Tulia Trust watakuja hapa. Niwaombe viongozi wa kata mshirikiane nao kwenye kuwaonyesha hivyo vikundi ili wavifundishe, wakishaelewana basi wanawapa hiyo mikopo, wala hakuna shida. CCM oye! Kwa sababu walioleta maombi haya ni CCM jamani, si ndio? Kwa hiyo swala la mikopo watakuja hao vijana watazungumza na nyie, msitie shaka. Na mimi pia nipo, kama kuna changamoto yoyote basi mtanijulisha. Lakini hilo la kupata mikopo kata ya Nzovwe nimelichukua na tutalifanyia kazi. Changamoto nyingine ambayo nimeelezwa hapo ni kuhusu mifereji, kwamba mvua ikinyesha kuna mahali maji yanakwama, kwa hiyo yanaingia kwenye majumba ya watu. Nadhani hilo nalo.
Ni kweli eh? Basi vizuri. Kwa hiyo viongozi wamelifikisha hilo pia, nimelisikia, na mimi nitapata fursa ya kupitia hayo maeneo tuweze kuona ni maeneo gani yanatakiwa kufunguliwa ili sasa maji yawe yanapita, kwa sababu maeneo yetu mengi ni ya milima. Kwa hiyo kuna eneo ambalo lazima tunatakiwa kufungua ili maji yaweze kupita. Kwa hiyo hilo nalo tutakuja hapa na wataalamu wa halmashauri waweze kuangalia namna ya kulifanya hilo, na sisi kwa upande wetu tutalisimamia. Changamoto nyingine ambayo imetajwa katika hiyo risala ni kuhusu kukosekana kwa kituo cha afya. Sasa niwaombe ndugu zangu Wananzovwe, mimi naamini wakati mwingine nitakapopata fursa ya kuja nitaambiwa kwamba sisi Wananzovwe tumefikia wapi, ili na sisi wengine tunapokuja tushirikiane kwa pamoja, kwa maana ya kwamba eneo lile pale sisi Wananzovwe tumefanya 1, 2, 3 na tunataka tuungane pamoja. Lakini niwahakikishie na niwaahidi kwamba tuko pamoja, tutakapoanza kujenga tutajenga wote na tutakamilisha wote. Sawa Wananzovwe? Maendeleo hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ni changamoto 4 nilizotajiwa kuhusu kata ya Nzovwe, na mimi niseme leo nilikuja nizisikilize hizo changamoto. Kwa sababu ya wakati umekwenda, nitarudi tena ili tuweze kwenda sasa kwenye hayo maeneo, na tukishatembelea tutaweza sasa kufanya tathmini na kuanza kazi mara moja. CCM oye!
Kina mama Nzovwe safi! Asante kwa niaba ya UWT kata ya Nzovwe, Mheshimiwa Naibu Spika, dada yetu, mtoto wetu, mpendwa wetu Tulia Ackson. Sisi akina mama wa Nzovwe tulipata salamu ghafla kwamba utatutembelea. Tukaona mtoto anapokuja nyumbani ni rahisi sana chochote kidogo umpe, kwa sababu hakukuwa na maandalizi. Kulingana na tulivyo Nzovwe, tumetoa zawadi ndogo, ishara ya usafi katika nyumba, ukatuwekea tunapokuja nyumbani tukute umeweka maua ya kupendeza sebuleni kwako. Lakini haikuishia hapo, tukasema mtoto hata kula kwetu. Tukaona kwa ajili ya miradi michache tulionayo, sisi ni wafugaji wadogo ambao kama tulivyosema hatujapata mikopo, tunalia kwako. Tuna vikundi 17 vimesajiliwa na vina hati kabisa za usajili, ni viwili tu vilivyopata mkopo. Tunakuomba utulilie akina mama hawa ni wajasiriamali waweze kujikwamua na hasa kununua kadi. Tunakukabidhi kuku mdogo kwa ishara ya kuonyesha sisi ni wafugaji. Mungu akubariki kwa kazi njema. Tunampongeza Rais kututeulia mtoto Mbeya mdogo wa kufanya kazi njema kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na Nzovwe pia. Asante sana.
Mwaga pipi, wengine wanapagawa, wengine wanachachawa na wengine wanavurugana ati kwa sababu ya nini? Ati kwa sababu ya Ikulu hii. Hii nini? Wale wapinzani wanatea wakimwona Jakaya wanatetemeka, wakimwona Dr. Cheni wanatetemeka, wakimwona Mangula wanatea, wakimwona Kinana wanatetemeka, wakimwona Nape wanatetemeka. Mwaga pipi, mwaga pipi, mwaga pipi.
Asante, asante, asante DJ.